Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman nafi'an ya rabbal alamin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba wala taj'alna multabisan alayna fanadhillu wa ba'd. Ikhwani fillah, leo ikiwa ni siku ya Jumatatu sawa sawa na mwezi 5 Rajab 1446, vile vile ni sawa sawa na tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025, tukiwa hapa katika msikiti Barza, Masjid Barza Ukutani, katika somo la hadithi kwa kutumia kitabu cha kinachoitwa Riyadhu Salihin min Kalami Sayyidil Mursalin ambacho kimetungwa na Imamu An-Nawawi, na tupo katika mlango ambao unazungumzia Babul Ikhlas, mlango ambao unazungumzia juu ya utakaso, usafi wa nyoyo katika matendo, wa ihdhari nia, na kuhudhurisha nia wakati unatenda matendo yako, fi jamil a'mali, katika matendo yako yote, wal aqwali, na kauli zako zote, wal ahwali, na hali tofauti, albariza, zilikuwa za dhahiri, wal khafia, na zilizokuwa zimejificha za nyoyoni. Unatakiwa uhudhurishe nia kwanza ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akulipe. Na kwa kuendelea, leo tunaingia katika hadithi ya 13 ambayo ni hadithi ya mwisho katika mlango huu. Bismillahir Rahmanir Rahim. An Abi Abdurrahman Abdullah ibn Umar ibn Khattab radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Abu Abdurrahmani ambaye jina lake Abdullah ibn Umar, Abdullah mtoto wa Saidina Umar ibn Khattabi ambao ni khalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Radhi za Mwenyezi Mungu ziwashukie wote wawili hawa, mtoto na baba yake, kwa sababu wote ni maswahaba. Qal, amesema Abdullah, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nilimsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie juu yake, yaqul, akisema. Amemsikia kwa sikio zake. Hizi ni hadithi zenye daraja ya juu kabisa ambayo inatumia hii sami'tu, raaitu, sami'tu nimesikia, raaitu nimemuona. Ni hadithi ambazo zinapewa daraja la juu, tofauti na zile hadithi ambazo zinaanza na an, an nani, an nani. Anasema intalaqa thalathatu nafar mimman kana qablakum, walitoka kikundi cha watu watatu, kwa maana walitoka thalathatu rijal, watu watatu. Mimman kana qablakum, cha wale waliokuwa kabla yenu, yani kabla wakati wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walitoka na safari yao miongoni mwa safari. Hatta awahumul mabitu ila ghari fadakhaluhu, mpaka ilipowafikia malalo. Wamekwenda ukafika muda sasa wa kupumzika, itabidi wapumzike. Wakaingia katika pango, wakaingia katika pango. Fanhadarat as-sakhara, walivyoingia lile pango likashukiwa na jiwe kubwa. Sakhara manake ni jiwe kubwa. Inhadara, limeteremka, limeshuka, na limeshuka kwenye ule mlango sasa. Kwa hiyo wa ndani wa ndani, wa nje wa nje.
Fanhadarat as-sakhra min aljabal, kutoka katika lile jabali. Na hili aliposema ghar, maanake kutakuwa kuna jabali, lakini lile jabali litakuwa lina uwazi. Ule uwazi ndio unasema ito ghar, pango, kama kahf. Kwa hiyo likateremka katika jabali lile likaja, fasaddat alaihimul ghara, basi lile jiwe lile likaziba kwenye ule mlango waliopitia wale, ikawa sasa hawawezi tena kutoka, wa ndani wa ndani, wa nje wa nje. Faqalu, wakasema sasa, wanaambizana nini cha kufanya, maana ndo wamejaribu kama binadamu kuja lile, wakajaribu kusukuma, hebu twende twende, yamle yamle, Kwa jiwe hili hatuwezi kuliondosha, labda hapa ije krini, na krini wakati huo hakuna, labda hapa tuweke bomu, bomu wakati huo hakuna. Kwa hiyo walijaribu kufanya hivyo, lakini haikuwezekana. Mwisho sasa wakabidi wakubaliane. Faqalu, wakasema, innahu, kwa hakika, la yunjikum min hadhihi sakhra, haiwezekani kuokoka na jiwe hili kubwa hapa lilotuzibia, illa an tad'u Allah ta'ala, isipokuwa ni kwa kumuomba Mwenyezi Mungu mtukufu, bisalihi a'malikum, kwa kupitia matendo yenu mema. Tukifanya hivyo basi hapa ndi suluhu, na hii ndio inavyotakiwa. Linapotokezea tatizo, unatakiwa utulize akili yako, sio unakurupuka. Natuliza akili yako, nini cha kufanya, tupite njia gani na gani mpaka kufikia solution na tatizo hili. Mwisho Mwenyezi Mungu anakuletea ilham. Kwa hiyo hapa wakaambizana hivi, tufanye hivyo jamani, biswali a'mal. Na haya matendo mema ambayo yana ikhlas ndani yake ndio utaona yanakuja kuwaokoa hapa, hakuna kitu chingine. Na hii aliposema antadu Allah ta'ala bisali a'malikum, kumuomba Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kupitia matendo yenu mema, hapa wanaingia kwenye tawassul. Kuna kitu kinaitwa tawassul katika sheria hizi. Tawassul manake at-taqarrubu ila Allahi bi a'mali salihah, kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa kupitia tendo lako jema. Na hizi ziko namna mbili, wanachuoni wanatuambia. Kuna tawassul shar'i, kuna tawassul ya kisheria na tawassul ambayo si ya kisheria. Ile tawassul ya kisheria unatakiwa umuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, ujikurubishe kwake kwa kupitia majina yake. Allah anasema walillahi alasmaul husna fad'uhu biha, Mwenyezi Mungu anayo majina mazuri, basi muombeni kwa kupitia majina hayo. Kwa hiyo wewe unamtaja Mwenyezi Mungu, anta rahim, anta rahmani, ighfirli. E Mwenyezi Mungu, wewe una sifa hii ya rahim, mwingi wa rehma, wewe ni mwenye kurehemu, kwa sifa zako hizi basi nisamehe. Kwa hiyo umemuomba Mwenyezi Mungu, umejikurubisha kwake kwa kupitia matendo, kwa kupitia sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia unaweza kuomba kwa kupitia matendo yako wewe mwenyewe mema. Umefanya jambo jema kama ile ilivyokuja katika Qur'ani, Rabbana inna amanna innana amanna faktubna ma'as salihin. E Mwenyezi Mungu, hakika sisi tumeamini, hii imani ni kitendo kizuri, basi tuandike miongoni mwa waliokuwa wema. Kwa hiyo wewe umefanya tawassul kwa kupitia tendo lako jema. Ya Rabbi, kwa sadaka yangu hii niloitoa na kuomba umpe shifaa mtoto wangu. Ya Rabbi, kwa sadaka yangu hii niloitoa na kuomba umjalie mafanikio mwanangu, amefikwa na matatizo, kwa sadaka hii niloitoa na kuomba. A'mali saliha, tendo lako jema ndio litakuokoa. Lakini ya mwisho ni kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, tawasuli hii kwa kupitia dua ya mtu aliyekuwa mwema, rajulun salih, aliyekuwa mwema. Unaenda unamfuata, na unajua kwamba huyu ni mwema, ni maarufu, unaenda kwake unamwambia, bwana, nimekuja bwana, uniombee dua. Basi Mwenyezi Mungu anaikubali. Na hiyo miongoni mwa shahidi kuonyesha Hilo linafanya kazi kisheria kwa kupitia naye hadithi hii, lakini kwa kupitia matendo ya maswahaba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa wakienda kwa Mtume, walikuwa wakimuomba. Kama anasema hadithi moja, Mtume anahutubia, akaja Arabi akasema, ya Rasulullah, tuombee kwa sababu sasa hivi ukame ushakuwa umeharibu mazao yetu. Kwa hiyo yule kaja kumwambia Mtume, kajua huyu mtu mwema. Mtume akanyoosha mikono yake akamuomba Mwenyezi Mungu, ikanyesha mvua. Mvua ile ikapiga wiki nzima, ikaja Ijumaa nyingine akarudi tena Arabi yule akamwambia, Rasulullah, tuombee kwa sababu mvua ishakuwa sasa inaharibu vitu vyetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyoosha mikono akaomba ile mvua iende sehemu zisizokuwa za makazi ya watu. Kwa hiyo hii unamfuata mtu mwema inakubalika, ama nyingine zinakuwa hazikubaliki na zina maneno mengi mengi, hapo si mahali pake. Qal rajulun minhum, akasema mmoja katika wao, Allahumma, e Mwenyezi Mungu, kana li abawani shaykhani kabirani, nilikuwa mimi na wazazi wangu wawili watu wazima wakubwa nilikuwa nao. Wa kuntu, na nilikuwa mimi, la aghbiqu qablahuma ahlan wala mala, sitangulizi chakula kwa yoyote, ahlan, kwa familia yangu, wala malan, wala kwa mali yangu. Kitu cha kwanza ninapotoka safari zangu huko kwenye vijana naitamishe mishe zangu, kitu cha kwanza ninakuja kwa wazazi wangu, ninawapa chakula wao. Wakishakula wao, washaridhika, washashiba wao, ndo ninaenda kwa familia yangu, kwa mke wangu na watoto wangu. Kwa hiyo mimi simtangulizi yoyote, kwanza ninawatanguliza wazee wangu hawa watu wazima wawili, simtangulizi mwingine yoyote. Ahlan, familia, wala mala. Wala mala, anasema wala mali, kama mfano raqiq, mtumwa. Mtumwa kwa sababu inakuwa ni mali. Kwa wala siendi kumpelekea mtumwa wangu kwanza, halafu ndo nikawapelekea wazazi wangu. Ninachofanya kwanza wazazi wangu, ikibidi tena kimaliza hapo tena familia yangu tena na watu wengine. Kwa sina ninachokitanguliza zaidi yao. Nilikuwa ninafanya hivyo. Fanaa bi talab ash-shajar, ikarefuka kwangu mimi kutafuta miti kwa ajili ya malisho, mti kwa ajili ya malisho. Anasema huyu alikuwa anachunga wanyama. Kwa hiyo na kuchunga na mazingira ya kule ni ya jangwa jangwa, kwa hiyo paka utafute sehemu zenye majani. Kwa hiyo kuna baadhi ya wakati unaweza kwenda mbali kwa sababu ya kuwatafutia malisho wanyama wao. Kwa hiyo nikaenda mbali. Kwa hiyo kwa vile nimeenda mbali ikasababisha nichelewe kurudi. Ikasababisha nichelewe kurudi. Fanaa bi talabu shajar yauman, kuna siku moja nikarefuka katika kutafuta malisho ya miti ile kwa ajili ya wanyama wangu. Falam urih alaihima, na wala sikurejea kwao wao, sikurejea kwao wao hata nama, mpaka walipolala. Kwa maana niliporejea tayari washalala, kwa sababu nilikuwa na safari refu na wanyama yangu. Fahalabtu lahuma ghabuqahuma, ili niwanywishe maziwa. Halabtu inatokana na halib, kuwakamia ile. Fahalabtu, nikawakamia. Lahuma, kwa wao, ghabuqahuma, kwa ajili ya chakula chao cha usiku. Kwa nimefanya hivyo. Fawajadtuhuma naimaini, nikawakuta sasa wameshalala, nimerudi washalala, nimechelewa. Fakarihtu, basi nikachukia mimi, an uqidhahuma, kuwaamsha, wa an aghbiqahuma, na kuwalisha, kuwapa chakula chao kile, niwaamshe, baba, mama, mama, chakula chenu hichi. Nikachukia kufanya hivyo, kachukia an aghbiqa qablahuma, kabla yao wawili, nikachukia kumpa yoyote chakula.
Ahlan wala mala, si ahli yangu, familia yangu, wala mali yangu, kama mfano huyo mtumwa nilivyosema. Nikachukia, nikaona simpelekei yoyote hapa, nawasubiri wazee waamke niwape wao kwanza kama kawaida yangu, halafu watapokula hata saa 8 za usiku, saa ngapi za usiku, wakishakula wao tena ndo nirudi nyumbani huko. Sasa ndo mambo ya kuwalisha wengine. Falabithtu, basi nikabaki pale nikakaa. Walqadahu ala yadaiha, na kile chombo, qadah chombo kile, ala yadaiha, ala yadi, kipo katika mkono wangu. Antadhiru, ninasubiri, istiqadhahuma, kuamka kwao, nasubiri waamke. Hatta barika alfajr, nimefanya hivyo mpaka alfajiri ikachomoza, mpaka alfajiri ikachomoza. Wasabiyatu, na watoto, yataghadhauna, wanalia, inda kadamaya, pale ilipo miguu yangu wanalia, baba baba. Hii ni daraja kubwa kabisa huyu kaifanya kwa ajili ya wazazi wake. Watoto wa siku hizi anaambiwa na mzazi wake, babako amelala huko, yeye ndo anaenda na shida, babako kasema asiamshwe, kichwa kinamuuma, yeye ndo anaenda kuligonga lango sasa. Amka mzee bwana. Mbona hivi kijana we unavuta? Mbona umebadilika hivi? Amka amka mzee bwana, mambo sio hivyo na nini. Sikilizeni mfano hii. Haya, fastaiqadha, basi wakaamka wazee wangu wale wawili. Fashariba, basi wakanywa, ghabuqahuma, chakula chao kile cha usiku. Alhamdulillah. Allahumma, e Mwenyezi Mungu, in kuntu faaltu dhalika ibtighaa wajhika, ikiwa nimefanya hivyo kwa kutaraji radhi zako, nimefanya hivyo kwa ikhlas. Hapa ndo lilipo somo letu, ibtighaa wajhika, kutaraji radhi zako kwa ikhlasi kabisa nimefanya hivi. Fafarij anna, basi tutatulie, tufungulie, tuondoshee, ma nahnu fihi, kile ambacho tunacho, min hadhihi sahra, kutoka katika hili jiwe. Anasema fanfajarat shay'an, basi le jiwe likafunguka kiasi, la yastati'una alkhuruja minhu, lakini hawawezi kutoka, likafunguka. Amali njema ile imesaidia. Sasa ole wako wewe huna amali njema katika sehemu kama hiyo, ndo utatuulisha. Hii ndo raha ya kufuatana na watu waliokuwa wema. Unaweza ukaingizwa kwa matatizoni kwa sababu yao rafiki zako tu, na bwana wewe umo, ah bwana mimi simo, na wale wenzao wanaweza kukutetea, ah huyu hahusika, ambia ah msituletee hizo stories, twendeni huko, nyote mnahusika. Waqala al-akhar, na akasema mwingine, Allahumma, e Mwenyezi Mungu Mola wangu, innahu kanat li ibnatu ammi, kwa hakika nilikuwa naye mtoto wa kike wa ammi yangu. Kanat ahabbu nisai ilayya, alikuwa ni mwanamke ninayempenda zaidi kwangu, nampenda sana mtoto wa ammi, ndugu na baba huyo, wewe na yeye baba zenu ndugu, lakini ni mwanamke nimempenda sana. Wa fi riwayatin, na katika mapokezi mengine, kuntu uhibbuha, nilikuwa nikimpenda huyo mtoto huyo, ka ashaddi ma yuhibbu rijalu nisaa, kama vile wanavyofurutu ada kuwapenda wanaume wanavyowapenda wanawake. Maana wanaume wanawapenda wanawake. Kuona mimi nilikuwa nimefikia kiwango hicho kwa mtoto huyo wa ammi yangu. Faaradtuha an nafsi, nikamtaka, faaradtuha ala nafsi, nikamtaka kwa nafsi yake, nikamtaka yeye mwenyewe, kwa maana yake anakusudia kwa kitendo cha zinaa, sio kwa halali, kwa kitendo cha zinaa nikamtaka huyu. Famtanaat minni, lakini kwa bahati yule mwanamke amefunzika na ameshika mafunzo kweli kweli, akajizuilia, akawa hataki. Kila anapomwendea, bwana mimi nataka 1 2 3, mwanamke yule hataki. Mimi nataka 1 2 3, mwanamke hataki.
Na hapo ndo tunapoona kwamba mwanamke katika jamii zetu, wanawake wakiwa wamewiva, wakiwa hawataki katika mambo kama haya, basi jamii nayo itatulia. Hata mwanamume atake vipi, alete gari, alete nini, alete kitu chochote, ikiwa yeye hataki, basi hakuna liwalo. Mwanamke ndio tumuombe Mwenyezi Mungu tushikamane na kuwalea hawa, tuwaombee dua kweli kweli hasa, ili jamii iwe salama usalimini. Kwa hiyo akajizuia mwanamke hataki, hata allamat biha, mpaka likamfika la kumfika ambalo limemsababisha limuumize kama dhara, itabidi lazima arudi kwa mtoto wa ami yake, yani mtoto wa kike likamfika janga, hana jinsi, itabidi arudi kwa yule mtoto wa kiume amuombe msaada, hana jinsi. Allamat biha sanatan min as-sinin, mwaka miongoni mwa mwaka, kuna mwaka likamtokezea la kumtokezea, akanifuata akanambia, bwana wewe ndo mtoto wa ammi yangu, unaweza kunisaidia? Yule jamaa akakumbuka, ndo hapa hapa pa kumalizana naye, lile jambo langu hapa hapa nitalipata. Anachukua advantage kwenye shida, anasubiri shida ya mtu ndiyo apenyeze lake, sema ndo hapa hapa. Haya, tuje tuone mwanamke atakuwaje naye. Fajaatni faataituha, basi akanifuata mimi kwa shida yake, nikampa. Nini umempa? 20 wa mia dinar, dinari 120 nimempa. Kibunda kizuri kabisa hicho wakati huo. Kwa nini? Tumekubaliana ala an takhalli baini wa baina nafsiha, kwamba ajiachie baina yake yeye, baina yangu mimi na baina yake yeye, ajiachie, ajikubalishe kwamba tufanye kitendo cha zinaa, waliyadhu billah, tufanye kitendo hicho. Fafaalat, basi yule mwanamke akakubali, sawa, hii haikubaliki. Maana katika jamii zetu ndio haya matatizo yanotukuta. Ukiingia mitaani ukisikiza story zile Ramadhani zile, dada zetu, mama zetu, ndugu zetu wanavyoadhirika kwa kumtafutia mtoto nguo, kwa kumtafutia mtoto nguo ya sikukuu, kwa kumtafutia chakula, kwa kumtafutia hichi, anaenda anaomba. Ramadhani hiyo hiyo kuna maadui, mafisadi, anaambia unataka tuingie upande huu. Na mwanamke yule anainamisha kichwa, anasema Ramadhani. Nasalullah salama wal afia. Hatari kabisa. Kwa hiyo huyu akasema sawa, hata mpaka idha qadartu alaiha, sasa nilipomsogelea tayari tuko ndani peke yetu, shamsogelea, niko baina yangu mimi na yeye. Wa fi riwayati, na katika mapokezi mengine, falamma qa'adtu baina rijlaiha, wakati nilipokaa baina ya miguu yake miwili, miguu yake miwili yeye na miguu yangu miwili, tushakaa pale, inataka imalizwe. Qalat, akasema yule mtoto wa kike, ittaqillaha, muogope Mwenyezi Mungu wewe, muogope Mwenyezi Mungu, fanya kinga yako na moto katika jambo hili, usilisogelee, usifanye hivyo. Wala tafudhu alkhatama illa bihaqihi, wala usivae pete isipokuwa kwa haki yake. Usivae pete isipokuwa kwa haki yake. Anakusudia hapa tulifanye hili jambo hili, tutimize ndoa. Tukishakuoana hili jambo litakuwa liko katika nafasi yake, lakini kwa sasa hivi muogope Mwenyezi Mungu. Fansaraftu anha, anasema nikaondoka, nikaondoka. Alhamdulillah, kashtuka. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, waumini wa kweli kweli kabisa ni wale ambao anapotajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao hushtuka, hushtuka, huyu kanitajia kitu. Lakini mwingine anaambia tumuombe Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Kwa Kwa hiyo nikaondoka. Wahiya ahabbu nisai, na yeye ni mwanamke anayependeza zaidi kwangu, ni mwanamke anayependeza zaidi kwangu, ilayya, kwangu mimi. Wataraktu dhahaba alladhi a'taituha, na nikaziacha zile dhahabu ambazo nimempa nikaziacha. Baada kueleza yale akasema sasa ndo anafanya tawassuli sasa. Allahumma, e Mwenyezi Mungu, in kuntu faaltu dhalika, ikiwa nimefanya jambo hilo, ibtighaa wajhika, kwa kutaraji radhi zako. Hapa ndiyo sehemu ya ushahidi wetu wa huu mlango ikhlas. Nimefanya kwa nia yangu kwa ajili yako, nimeliacha hili ovu kwa ajili yako. Fafruj anna, basi tuondoshee sisi, ma nahnu fihi, hili ambalo tunalo sisi hapa. Fanfajarat sakhra, basi lile jiwe lile likaondoka likasogea. Ghair, isipokuwa annahum la yastati'una, kwamba wao hawawezi alkhuruja minha, hawawezi kutoka. Limesogea, hawawezi kutoka. Tawassuli hiyo ya pili, hii tawassuli ya pili hii kaifanya kwa amali saliha, al-iffa, kujizuia na dhambi, na haswa dhambi hii ya zinaa. Kwa hiyo kaikumbuka ile nilijizuia pale, hili si jambo dogo. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema atamlipa kijana atamuweka katika kivuli siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa chake. Akataja watu miongoni mwao akasema warajulun, na mtu wa kiume, daatu mraa, aliyeitwa na mwanamke, dhata mansibin, mwenye nafasi yake, wa jamal, na uzuri. Faqal, yule mwanamke anamwita, njoo, nimejitayarisha kwa ajili yako, tufanye moja mbili tatu. Faqal, akasema mtu yule, kijana yule, inni akhafu Allah, mimi ninamuogopa Mwenyezi Mungu. Haizuru maskani akihadithia kama hivyo atafukuzwa kwa vijana leo, ambao wewe hutufai kukaa maskani hii, toka bwana, tuletee nini hapa, nuksi nuksi hizi nuksi unatutajia hapa, eti nuksi. Dunia imeharibika kweli kweli. Nasalullah assalamu wal afia. Kwa hiyo ni si jambo dogo kusema la ukweli hili, si jambo dogo kabisa. Na kwa vile manake limefikia ukingo pale tayari kila kitu, na mtu unampenda unaacha kwa ajili ya Mungu, sio manake umesikia hodi, manake umesikia unatafutwa, kwa ajili ya Mungu kabisa. Ni daraja kubwa kabisa. Waqala thalith, na akasema yule watatu, Allahumma, e Mwenyezi Mungu, istajartu ujara, niliajiri waajiri, niliajiri watu, nilikuwa na kazi yangu nikawapa watu. Wa a'taitum ajrahum, na nikawapa ujira wao wale wote, ghair, ukimtoa rajulun wahid, mtu mmoja sijampa ujira wake. Lakini ilikuwa vipi? Taraka alladhi lahu, amekiacha mwenye ambacho ni chake. Na hii katika maelezo anasema huyu aliajiri watu tofauti tofauti, na kwa watu wale anawalipa kwa mujibu wa kazi ile, anawalipa sawa sawa. Lakini akaja mmoja kwa kuchelewa, akaja mmoja kwa kuchelewa. Baada kumalizika kazi, wale wote wakalipwa sawa sawa, na akiwemo yule alochelewa. Sasa huyu akasema, huyu mbona unampa sawa sawa na sisi, na huyu yeye kachelewa kazini, alikuwa huyu akatwe. Akamwambia hii mali yangu nimeamua kutoa hivi. Kwa hiyo kama hivyo yeye akasusa, sijui aka nini, vijana anasema, akaondoka, akaacha chake, akaondoka. Fataraka alladhi lahu, akaacha kile ambacho ni chake. Wa dhahaba, na akaondoka kabisa. Fathamarat, basi ile mali yule tajiri, kile kilichoachwa na yule akakikuza na kikawa. Fathamarat ujrahu, ukawa ule ujira wake yule aliondoka, ujira wake ukawa mkubwa. Hatta kathurat minhu amwal, mpaka ikawa mali nyingi kwa kupitia ule ujira wa yule alioacha. Fajaani baada hin, akanijia mimi baada kipindi fulani, baada muda kurefuka, akanirejea. Faqal, akasema ya Abdullah, Ewe mja wa Mwenyezi Mungu, adda ilayya ajri, nipe ule ujira wangu nilouacha. Fakultu, nikamwambia, min ajrika, kila unachokiona hapa ni katika ujira wako, mimi nimekikuza. Ehe, akasema minal ibli, hawa ngamia unaowaona hapa, walbaqar, na ng'ombe, walghanam, na kondoo na mbuzi, wote unaona, waraqiq, na watumwa, vyote hivi ni vyako. Faqal, akasema yule mtu, ya Abdullah, ewe mja wa Mwenyezi Mungu, atastahzi'u bi, unanifanyia masahara, unasema hivi vyote ni vyangu, mimi najijua kima changu ni kidogo tu. Akasema hapana, faqultu la astahzi'u bik, wala sikufanyii masahara, nakwambia ukweli ukweli. Fa akhadhahu kullah, basi yule mtu akachukua vile vyote, hakubakisha kitu. Vya hapa sinifanyie masahara hayo bwana, mimi nina njaa na ukoma hapa, nabeba vyote. Akachukua vyote. Na hadithi hapa akasema fastaqahu, akaburuza. Kama vile alivyosema katika Qur'ani Mwenyezi Mungu, wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara, na wakaburuzwa wale ambao wamekufuru kwenda katika moto wa jahannam makundi kwa makundi. Fastaqahu, akaburuza vyote, akachukua vyote, hakuacha kitu. Falam yatruku minhu shay'a, na wala hakuacha chochote, kamwacha mkavu. Labda bwana chukua hivi basi mimi nakubakishia hivi. Yeye kachukua vyote. Asante sana. Allahumma, anasema Mwenyezi Mungu, in kuntu, ikiwa mimi faaltu dhalika, nimefanya hivyo, ibtighaa wajhika, kwa kutaraji radhi zako. Hiyo ndo ikhlas tunazungumza kwenye mlango wetu. Fafruj anna, basi tuondoshe, ma nahnu fihi, kile ambacho tunacho hapa ambalo ni hili jiwe. Fanfajarat as-sakhra, basi lile jiwe likafanya nini? Likaondoka lote zima zima. Fakharaju yamshun, wakatoka hali ya kuwao wanatembea, wakatoka. Na hii hapa ni tawassuli ya matendo mema ya kuwa muaminifu, al-amana. Maana alikuwa amekamata amana ya watu, pesa zile si zake, pamoja na kwamba mtu ameondoka ameziacha, lakini bado kamwekea mwenyewe, kajua iko siku atarudi. Na wapo watu mashallah, Mwenyezi Mungu awalipe. Ona tuhadithia mtu anaenda Dubai na miezi 6, mwaka, baada ya mwezi kaacha mfuko kauacha dukani, una mali yake, miezi 6 anaenda safari nyingine, anampa mali, njoo bwana, kuna mzigo wako, si ndio? Ndio mzigo wako uliuacha huu, mwaka umepita, kwa pale pale. Kwa hiyo wapo watu hao, amana kubwa hii, na mifano chungu mzima ipo. Kwa hiyo kwa ile ile amana yako, tendo lako jema kama lile, unaweza kumwomba Mwenyezi Mungu katika shida yako nyingine, na Mwenyezi Mungu anakutatulia katika shida yako haraka haraka. Muttafaqun alayhi, hadithi hii imepokelewa na Bukhari na Muslim. Hadithi hii ina mafunzo mengi sana, lakini miongoni mwa hayo fadhilatul ikhlas, unaonyeshwa ule ubora wa ikhlas. Kuwa na ikhlas ina daraja yake kubwa, fadhila yake ni mtu asiache. Ikhlas ina nafasi kubwa. Wa fadhilatu birri alwalidaini, na vile vile fadhila za kuwafanyia wema wazazi wawili, kuwafanyia wema wale waliobahatika bado wana wazazi, maana wengine washatungulia mbele ya haki, lakini wengine bado wanaishi nao. Kwa hiyo waendelee na wazidi kuwafanyia wema. Wasisite kabisa na watapata ujira mkubwa kabisa. Lakini vile vile tunahimizwa alhathu ala alkhair wal ujr, kuhimizwa katika maswali ya kheri. Yani tunatakiwa kukithirisha kufanya kheri, kwa sababu zile kheri tunazozifanya zitakuja kuturejea sisi katika kheri zake. Vile vile alhadharu min at-tama, ujihadhari na mtu kuwa matamaa, usiwe tamaa tamaa. Na hii ndo matatizo ya nani QNet sijui nini, watu wanakuwa na matamaa, alafu baadaye anaingizwa, wanasema anaingizwa mkenge, anasema mimi nimeibiwa, anaingizwa kwenye, anapigiwa simu zile, Bwana sijui mali yangu hivi, lakini ukirejeshia hapo kuna pesa hapo nimezituma hapo milioni 1, kwa hiyo ukirejeshia we laki zako 3. Ala, fanya mpango. Tamaa mbele, mauti nyuma. Kumbe anafanya mpango na mule katika simu yake mna chochote, anasanzuliwa yote. Vyote ni tamaa ile. Kwa hiyo tuhadhari na mtu kuwa na kuwa na tamaa ya hali ya juu. Lakini vile vile fadhila iffa, kwamba kuna ufadhila, kuna ubora kabisa wa mtu kujizuia na mambo ya muharramat, mambo yaliyokatazwa, haswa haswa hili swali zima la zinaa. Na vile vile muraqabatu Allah, kumchunga Allah subhanahu wa ta'ala. Ujue kila hatua ukienda unasema Mungu ananiona, Mungu anajua, Mungu ananisikia, Mungu ananiona. Yani hapo unakuwa unamchunga Allah. Unapo hapa ili silifanye, Mungu ananiona. Hapa hivi nisiseme, Mungu ananisikia. Hapa hivi nisifanye, Mungu ananiona. Unamchunga Allah. Kwa hiyo utakuwa katika sehemu salama kabisa. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya mastafadu yanayopata faida kupitia hadithi hii. Kwa kuendelea, tunaingia katika mlango wa pili, babu tauba, mlango wa kutubu, kurejea. Na neno tauba, hii toba, wanasema rujuu ila Allahi biiqla'i min adh-dhunubi wa tarkiha. Rujuu, kurejea, ila Allahi, kwa Mwenyezi Mungu, biiqla'i, kwa kujivua. Unajivua na nini? Min adh-dhunubi, unajivua na madhambi, wa tarkiha, na unayaacha yale madhambi moja kwa moja. Hiyo ndio tauba. Wa iqbal, si hilo tu, wa iqbalu ila Allahi bitaatihi. Sasa unamuelekea Mwenyezi Mungu, unamtii yeye Mwenyezi Mungu, unazidi kumtii yeye Mwenyezi Mungu. Wa fi'li ma amara bih, na kufanya yale ambayo ameamrisha. Hiyo ndo maana ya tauba, ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Qala alulama, wamesema wanachuoni, at-taubatu, hii toba, wajibatun, ni lazima, sio sunna, sio mubah, sio makruha, ni lazima. Ni lazima vipi? Min kulli dhambi, kwa kila dhambi, ikiwa dogo ikiwa kubwa, wewe unatakiwa umuombe Mwenyezi Mungu msamaha. Astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah, astaghfirullah. Unatakiwa ufanye hivyo. Na mashallah tulikuwa tukifundishwa zile zamani mambo mazuri kabisa. Unaona msahafu umeanguka hapo chini, pengine uliuweka hapa au umeukamata au umekwepo sehemu, ukianguka unawahi kuokota chap chapo. Sio watoto wa siku hizi. Sio siku hizi hata habari hana, na ndo anaukanyaga hapo na pia. Lakini una chap chap unaukamata ule msahafu ule unaubusubusu, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Sasa hivi hayo hayapo, lakini tunatakiwa tuyarejeshe ili vijana wetu wawe nayo. Kwa hiyo kila dhambi unatakiwa uombe toba. Fa in kanat al-masiya, ikiwa maasi yale uliyofanya baina al-abdi, baina ya mja, wa baina Allah, na baina ya Mwenyezi Mungu Taala mtukufu, ikiwa umemkosea Mwenyezi Mungu mwenyewe, la yataallaqu bihaqi adami, haifungamani na haki ya binadamu, hujamdhulumu binadamu mwenzio, ni Mwenyezi Mungu ulomkosea. Falaha thalathatu shurut, toba yako wewe itakuwa ina masharti matatu ikiwa umefanya kosa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya kwanza, ahaduha, moja yao ya kwanza yao, an yuqli anil ma'siya, ajivue kutokana na yale maasi, ajivua kabisa. Na ziko namna za kujivua na maasi. Kama ndo rafiki umekaa na rafiki wabaya, unaondoka, unahama baraza ile, ukakae baraza ya watu wengine. Ukakae baraza ya watu wengine. Kwa hiyo unajivua kabisa, itakusaidia hiyo. Wathani, na pili, an yandama ala fi'liha, ajute kwa alivyofanya. Sijui ukasema zama zangu, hey. Hapiti mtu hapa, hapiti watoto wale, hapiti nyie vijana vipi, hapiti. We bwana we huna, hapiti, akatize yule. Atasema zama zake hii, bado wewe uko na ujahili wewe, kujuta. Wathalith, na tatu, an yazima alla yauda ilaiha abada, atienia kabisa Kwamba hatorejea kufanya kosa lile milele tena, hatofanya tena. Fa in fuqida ahadu thalatha, endapo kama itakosekana moja katika hizi sharti tatu, lam tasiha taubatuhu, basi haitosihi toba yake, haitosihi kabisa kwa Mwenyezi Mungu. Wa in kana maasiyatu tataallaqu bi adami, ikiwa maasi sasa yanaendana na binadamu mwenzio, umemkosea binadamu mwenzio, fashurutuha arba'atun, basi masharti yake ni manne. Hadhihi thalatha, haya matatu tuliyoyataja mwanzo, katika hayo manne, hayo matatu tuliyoyataja mwanzo uyafanye. Na la nne, wa an yabraa min haqqi sahibiha, na ajiweke mbali kutokana na haki ya mwenziwe. Ajiweke mbali. Atajiweka mbali vipi? Manake amrejeshee haki yake. Kama ulimchukulia baskeli yake, kama ulimchukulia simu yake, kama ulimchukulia pesa zake, kama ulimchukulia nguo yake, basi mrejeshee. Nakumbuka utu uzimani huko alinijia mmoja mtaani kwangu, akanambia, bwana, unajua kuna siku ulikaa sehemu fulani, una kiatu chako kizuri ukakivua hivi ukakaa, tulikuwa tuna fruti kama hivi, nilivichukua mie vile viatu bwana, nilivichukua. Na kweli maana pale nilipokaa nimeweka hivi sivioni, nikasema da, hii heavy. Kumbe kaja kwa nyuma huko, na huku nyuma kuna kiza kiza, akavichukua. Lakini kwa utu uzimani nikwambia nilivichukua mie vile viatu bwana, nisamehe bwana. Ambia la, basi hamna tatizo. Kwa hiyo haya hivi ndio inavyotakiwa. Lakini ukipuuzia, Mwenyezi Mungu kwake yeye hakipotei kitu. Hicho atakileta tu siku ya Kiyama. Kwa hiyo anasema hivyo, wa in kanat malan, ikiwa ni mali au nahwiha au isiyokuwa mali, raddahu ilaihi, umrejeshee mwenyewe ile mali. Wa in kana haddu kadhfi, ikiwa ni haddi ya uongo, umemzushia uongo, kuna jambo la uongo hakulifanya, wewe ukasema kafanya, kafanya huyu, na ukamwingiza matatani mwenzio. Wa nahwihi, na mfano wake, makanahu minhu, ujimakinishe kwake, yani ujikubalishe kwamba hili nalibeba mimi, nalibeba hili swali lote nalibeba. Kama unataka kunipiga, maana nilikupiga siku zile, nilikupiga wewe, kwa hiyo na mimi sasa hivi nipige. Unajimakinisha, unalibeba, nipige. Kama ilikuwa hivi wewe, manake wewe uko tayari kwa lolote ili yule mtu akusamehe. Au talab afwahu, au utake msamaha wake, nisamehe, nilikufanyia 1 2 3, nisamehe, nimekuzushia hili, nisamehe. Unatakiwa ufanye hivyo madhambi haya binadamu kwa binadamu. Wa in kana ghibatan, ikiwa sasa umemsengenya, hayupo, ukamzungumza vya kumzungumza ndivyo na sivyo, ukammaliza kabisa, istahallahu minhu, basi utamtaka msamaha. Na hapa wanachuoni wanasema utaenda kumtaka msamaha, utamwambia bwana, nilikusengenya, lakini ukiwa na hofu kwamba nikitaja yale maelezo haswa ya kumsengenya haya hapa, jamaa huyu atakuja kunipiga, kwa hiyo huna haja kuyataja yale, lakini umwambie tu bwana, nilikusengenya, nimekudhulumu katika haki yako, nimekuzungumza. Lakini umezungumza vipi? Wanasema hutaji, unaminya, kwa sababu unajua hapa nikisema nimemzungumza hivi atanipiga panga huyu, atanipiga jiwe, atanipiga nyundo. Basi inatosha ile kumwambia nimekudhulumu katika haki yako. Wayajibu an yatuba min jamii dhunubi, na ni lazima kutubia katika madhambi yote kabisa, tutubie. Fa intaba min ba'dhiha, basi endapo kama utatubu katika baadhi ya madhambi yako mengi uliyofanya, lakini ukayatubia baadhi, sahat taubatuhu, basi itasihi toba yake huyo mtu. Inda ahli alhaqi min dhalika dhambi, hiyo ni kauli ya watu wa haki. Kutokana na dhambi hiyo, basi Mwenyezi Mungu atakusamehe kwa madhambi hayo uliotubia, anayakubali. Lakini unatakiwa kwa madhambi yote yote useme hasa nimefanya dhambi hili, unaomba msamaha kwa madhambi yote. Lakini kama ikiwa umeomba toba kwa baadhi ya madhambi, Baadhi ya madhambi mengine hujaomba toba, haya uliyoombea toba haya Mwenyezi Mungu anayakubali. Sio kama hayakubali. Ina maana mimi nina madhambi tele na hili na hili na hili, sasa nimeomba toba kwa hili tu, sasa Mwenyezi Mungu mimi atanisamee madhambi yote? Kwa hili litakubaliwa. Omba na jengine, omba na jengine, omba na jengine. Kila ambalo utaliombea toba basi Mwenyezi Mungu analikubali. Wabaqi alayhi albaqi, na tabakia kwake yeye jengine. Waqad tadaharat dalail alkitabu was sunna, na zimedhihiri dalili kupitia Qur'ani na kupitia hadithi za Mtume juu ya yote haya tuliyozungumza, wa ijma umma, na makubaliano ya wanazuoni ala wujubi tauba, juu ya uwajibu wa mtu kuomba toba. Mtu anatakiwa lazima aombe toba, sio ana hiari, lazima uombe toba. Na ndio maana hivyo hivyo tunawafundisha vijana wetu, basi mwambie nisamehe, basi mwambie hivi, au wakati unapigwa anamwambia sema tubu, nimetubu, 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 nimekoma, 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 sema sirejei tena, sirejei tena baba, sirejei tena. Maana yake anafundishwa kwamba ukiishi unatakiwa uishi hivi, sio unakuwa kibri, mimi ndo shafanya, wewe unasema nini? Na mimi ndo shafanya. Unachochea moto sasa. Ala, ushafanya sio? Basi tulia, tulia, na wewe lako litakupata. Kwa hiyo hivyo ndio tunavyotakiwa tuishi. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, watubu ila Allahi jamian, na rejeeni na tubuni kwa Mwenyezi Mungu nyote, ayyuhal mu'minuna, enyi waumini, la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu. Kumbe katika kuomba toba kuna mafanikio. Kumbe ukisema astaghfirullah astaghfirullah wa atubu ilayhi, kuna mafanikio ndani yake, si bure bure. Sisi tunatafuta mafanikio, kumbe yapo hapa, tuyashikeni insha Allah. Na vile vile qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, istaghfiru rabbakum, muombeni msamaha Mola wenu, thumma tubu ilaihi, kisha rejeeni kwake. Hizi ni amri. Istaghfiru thumma tubu, hii tubu ni amri. Kwa hiyo hizi ni amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi, tunatakiwa tutubie kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waqala ta'ala, na akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mloamini, tubu, rejeeni baada kufanya makosa, rejeeni ila Allahi, rejeeni kwa Mwenyezi Mungu kwa kufanya nini? Taubatan nasuha, toba ya kweli kweli, sio ile ya mzahazaha. Unatubu unarudi, unatubu kweli kweli. Na hapa lazima tuelewe pia kwamba hii tauba ni ipo wakati wote, haina wakati maalum. Ukiamka saa 4 za usiku unaweza kutubia, saa 2 asubuhi unaweza kutubia, 3, wakati wote toba ipo. Lakini ikishakufika hali mbili, toba haikubaliwi. Pale ishakuhudhuria umauti, unataka kufa tena tena, pale ndo unasema sasa hivi na mimi natubia. Hiyo haikubaliki. Mwenyezi Mungu anasemaje? Wajawazna bibani Israila albahra, wakavuka wana wa Israil, wakaivuka bahari, watu wa Nabii Musa. Faatba'ahum, akawafuata wao Firaun, yule Firaun, wa junuduhu, yeye na jeshi lake, baghyan wa adwa, kwa dhulma na uadui, kwa jeuri na uadui. Hatta idha adrakahu algharaq, mpaka pale walipozamishwa sasa, wanazama, wanakufa, anakufa Firauni, anakufa. Qala inni amantu, asema mimi sasa hivi nimemwamini. Amanat bihi banu Israil, nimemwamini yule ambaye wamemwamini wana wa Israil. Wa ana minal muslimin, na mimi ni miongoni mwa Waislamu walijisalimisha. Firauni. Mwenyezi Mungu asema alana, sasa hivi ndio utaka kufa, ndio unasema unaamini wewe. Ulipembejewa wewe, ukaonyeshwa miujiza yote, ukatakabbar. Alana waqad asaita qablu, na umeasi kablu, wa kunta minal mufsidin, na ukawa wewe miongoni mwa waharibifu kabisa. Kwa hiyo wakati ule ukileta toba, wakati ule haikubaliwi toba yako.
Lakini vile vile wakati mwingine toba haikubaliwi jua litakapotoka sasa kutoka magharibi. Jua linatoka mashariki kwenda magharibi. Sasa jua safari hiyo litatoka magharibi kwenda mashariki, ujue hapo hakuna tena nafasi ya kuomba toba, ndio mwisho kabisa. Kwa hiyo nafasi hizo wanachuoni wamefanya uchambuzi wakatuelekeza kwamba ukifika katika hali hizi basi ujue toba yako haikubaliwi. Wa Abi Huraira radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Huraira radhi Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, qal, amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshikie juu yake akisema, wallahi, naapa kwa Mwenyezi Mungu, anasema mtume wetu, inni, hakika yangu mimi, la astaghfirullah, namuomba msamaha Mwenyezi Mungu, wa atubu ilaihi, na narejea kwake yeye, fi yaumin, kwa siku, akthara min 70 marra, zaidi ya mara 70. Mtume Mwenyezi Mungu. Na katika hadithi ya pili yake hapo rawahu al-Bukhari wa an Agharri ibn Yasar al-Muzani radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema huyu al-Aghar anasema nini? Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshikie juu yake, ya ayuhan nasu, enyi watu nye, tubu ila Allahi, rejeeni kwa Mwenyezi Mungu, wastaghfiruhu, naombeni msamaha kwake, fa inni, kwani mimi mtume wenu, atubu fi yaumin, ninarejea kwa siku kwa Mola wangu, mi'ata marra, mara 100. Kwa hiyo hizi hadithi mbili ni matendo yake mwenyewe mtume. Sasa mimi na wewe tunasubiri nini? Na hivi alivyosema mtume hapa akthar min 70 marra, na hivi huku akasema mi'ata marra, sio kufunga ile toba, labda uifanye toba hii mara 70 au mara 100. Hajaifunga, haijafungwa hapo. Yaani hapa mtume anaonyesha kwamba yeye anatubia kwa Mwenyezi Mungu sana, mara nyingi, ikiwa mara 200, mara 300, mara 2000, yeye anatubia astaghfirullah. Na hapa wanachuoni wanatoa hapa hapa maelezo, wanasema ukileta hiyo kauli maana yake useme astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi mara 10, astaghfirullah wa atubu mara 30, mara 40, mara 50, mara 1000. Wewe muombe Mwenyezi Mungu msamaha. Na huyu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafanya hivi hali ya kuwa ameshasamehewa madhambi yake yote, ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara, kashasamehewa na anajipinda hivi. Je, mimi na wewe? Maanake haya ni maelekezo yake mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba tuishi hivi, na hii ni amri yake mtume sallallahu alaihi wasallam, nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba tunatakiwa tuwe hivi, kwa sababu mtume wangu nimemuelekeza afanye hivi na nyinyi mfanye hivi. Kwa hiyo tusimisi kwa siku. Wewe jiulize mwenyewe, mimi kwa siku naomba msamaha mara ngapi kwa Mwenyezi Mungu na matendo mangapi ninafanya? Na ndo maana wanasema kuomba msamaha kuliko kuwa kuzuri kunaendana na matendo mema. Umefanya tendo mema, pamoja na kwamba umefanya tendo mema, unaomba msamaha kama vile alivyokuwa akifanya mtume na akituamrisha sisi. Ukishakumaliza kuswali, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, unasema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah thalatha marra. Umefanya amali njema. Yaani anasema kuomba msamaha ndani ya amali njema ni bora zaidi kuliko kuomba msamaha kwa maasi. Umefanya asi kuomba msamaha, lakini amali njema nayo unatakiwa umefanya amali njema uombe msamaha, kwa sababu kuna taksir, kuna mapungufu ndani yake. Ndani ya swala umekaa muda mrefu unawaza tu upeleke sembe au upeleke chakula na hivi, muda mrefu umetoka katika swala, lakini pale ushamaliza, ya Rabbi nisamehe, ya Rabbi nisamehe. Na ile unaingia chooni, ukitoka chooni unasema nini? Ghufranak, ile ndo dua yake, naomba msamaha kwako, kwa sababu pale nilikuwepo mule ndani sikupata nafasi ya kukutajia wewe, nilikuwepo mule. Maana mule huruhusiwi kuleta adhkar wala kusoma Qur'an wala kusoma hadithi ya Mtume. Ukasema mule unasema unaleta adhkar chooni, Kwa ukitoka ghufranak, na kuomba msamaha. Haya ndo maelekezo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa an Abi Hamzata Anas ibn Malik al-Ansari khadim Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Anas ibn Malik huyu anasema hivi, amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lallahu, hii lamu ya hapo anasema litaukidi, ya kutilia mkazo, hakika, lallahu, hakika Allah afrahu bitaubati abdihi, anafurahi zaidi. Almubalagha, afrahu sighatul mubalagha, anafurahi zaidi bitaubati abdihi, pale mja wake anapoleta toba, anaporudi kwake yeye Mwenyezi Mungu, min ahadikum, kuliko miongoni mwenu, sakata ala ba'irihi, ameanguka juu ya mnyama wake. Na ba'iri anasema ni ngamia. Uko juu ya ngamia ukaanguka, ulivyoanguka ngamia huyo akachukua safari. Tena uko jangwani, hakuna mti, hakuna maji, jua kali tuko. Sakata ala ba'iri, ameanguka. Wakad adallahu, na kwa hakika yule ngamia wake yule akampoteza, fi ardhi falati, katika ardhi ya jangwa, umempoteza. Ehe, muttafaqun alayhi, imepokelewa na Bukhari na Muslim. Wa fi riwayati li Muslim, na kwa mapokezi ya Muslim, lallahu, hakika Mwenyezi Mungu, ashaddu far'an, ana furaha zaidi, bitaubati abdihi, pale anaporudi mja wake kwake yeye Mwenyezi Mungu, hina yatubu ilaihi, pale anaporudi kwake yeye, min ahadikum, kuliko yoyote mmoja wenu, kana ala rahilatihi, aliyokuwepo juu ya kipando chake, biardhi falati, katika ardhi yenye ukame, fanfalatat minhu, akamtoroka minhu yeye, alaiha wa alaiha taamuhu wa sharabuhu, na juu ya yule ngamia ndo kabeba ngamia, kabeba chakula na kinywaji, na yule ngamia huyo kakukimbia, kafanya unyama wake, kakimbia. Faaisa minha, akakata tamaa yule mtu, akasema basi ndo kifo changu tayari. Na baada ya kufanya juhudi kwenda kutoboa haya ngamia anamtafuta, kwenda huku kwenda huku, anaona hampati. Kwa hiyo mwisho akakata tamaa, anasema sasa hivi nisubiri kufa basi basi. Faata shajara, akaufuata mti mtu huyu, fadtaja, akaenda kulala pale, tena kulala fi dhilliha, katika kivuli chake. Akasema ache nilale hapa nisubiri kufa tu basi. Wakad aisa, na kwa hakika amelala huku amekata tamaa, min rahilatihi, kutokana na kile kipando chake kimemtoroka. Fabainama huwa kadhalika, na baina alipokuwa katika hali hiyo huyu mtu, idh huwa biha qaima indahu, tahamaki. Anasema idh, hiyo watu wa lugha wanaita idh fujaiya, idh fujaiya wanaita idh, maanake kwa ghafla, tahamaki wanaita idh fujaiya, kwa ghafla. Huwa biha, huyo hapo, qaima, amesimama, indahu, hapo alipo kwenye huo mti amesimama yule mnyama wake. Fa akhadha bikhitamiha, akaikamata ile kamba yake. Thumma qala, kisha akasema huyu mtu, min shiddati lfarah, kutokana na ukali wa furaha, furaha kubwa kabisa. Amesema nini? Allahumma, Mwenyezi Mungu, anta abdi, wewe ndo mja wangu bwana. Mwenyezi Mungu, wewe ndiyo mja wangu, wa ana rabbuk, na mimi ndo mola wako. Akhtaa, Mtume anasema akhtaa, amekosea huyu mtu kusema hivi. Kwa nini amekosea? Min shiddati lfarah, kutokana na ukali wa furaha, ukubwa wa furaha amekosea, kwa sababu haya ni maneno ya kufru, ameyakosea, lakini kafurahi. Hii yote kuonyesha mtu kikimrejea chake anakuwa na furaha mno. Basi Mwenyezi Mungu ana furaha zaidi kuliko hata mtu huyo ambaye amekata tamaa ya maisha na jiona na kufa, akaja mnyama wake akafurahi. Mwenyezi Mungu anafurahi akimwona mja wake anakuja. Na hii jamani, tuchukue falsafa, kwa sababu sisi katika jamii zetu au hapa duniani tumeletwa kwa mitihani, Nafsi zetu zinatuamrisha maovu, shetani ametusakama, wa magharibi wanatutaka, kila wanawake wanatutaka, alimradi tupo katika mtihani na tunajikuta baadhi ya wakati tunaingia, lakini mtu akiingia katika dhambi asikate tamaa kabisa. Akiipata fursa ndogo tu ya kurudi kwa Mola wake aitumie hiyo hiyo, asije akaona yule shetani, asije akaona kwamba nishampata huyu. Ile fursa ndogo umeipata, umepata fursa ndogo tu ukasema sasa hivi ninajisikia kama ni swali swali, kama ni swali sunna, swali sunna, swali sunna, swali, wewe rudi kwa Mwenyezi Mungu. Najisikia kusema niombe Mwenyezi Mungu nilie, muombe Mwenyezi Mungu lie. Umepata fursa hiyo, itumie hiyo wakati huo huo itumie. Ajue hasa hawa mafisadi akiwemo huyu ibilisi mkubwa na wenziwe, wajue hasa kwamba hapa sipati mtu. Ina maana huyu nikimwacha kidogo tu karudi kwa Mola wake, ina maana nikalie main marking. Ikhwani fillah, tutambueni kwa kupitia hadithi hii kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kurudi kwako wewe kwake kumuomba Mwenyezi Mungu msamaha, Mwenyezi Mungu yeye hafaidiki na kitu chochote, wala wewe kumuasi Mwenyezi Mungu wala hali hasara na jambo lolote, bali anayefaidika kwa toba hii ni mimi na wewe. Yale madhambi yale hayamuathiri kitu chochote wala hayampunguzii chochote, na ule utiifu wetu sisi kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala wala haumzidishi katika ufalme wake kitu chochote. Kwa hiyo hii anatutaka sisi tufanye, na ni katika ibada tukufu kabisa kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu anafurahi zaidi. Na tunapata mafunzo kwa kupitia hadithi hii, anasema ithbatu sifati alfarah lillahi ala ma yaliqu bih, kuthibitisha kwamba Mwenyezi Mungu anayo sifa ya kufurahi na Mwenyezi Mungu anafurahi kunakoendana na yeye. Kwa hiyo sifa hii ya furaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ipo, lakini kunakoendana na yeye, min ghairi tamthili, bila kutolea mfano, laisa kamithlihi shay'un, hakufanana na kitu chochote. Lakini vile vile kabuli tauba as-sadiqa, kukubaliwa kwa toba ya kweli. Ukiwa utatubia kweli kweli, basi Mwenyezi Mungu anaikubali toba ya kweli. Wal farahu lillah, na kufurahi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waridhahu an sahibiha, na kumridhia yule ambaye atakuwa anarejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi ya mwisho, wana Abi Musa Abdullah ibn Qais Ash'ari radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Musa, ani Nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qala, amesema inna Allaha ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, yabsutu yadahu billaili liyatuba musiu nahari, anakunjua mikono yake ili apokee toba ya yule aliyefanya uovu. Anakunjua mikono yake billaili, usiku, ili ampokelee yule aliyefanya uovu mchana. Kama wewe ulifanya uovu usiku, lakini asubuhi yake ukamuomba Mwenyezi Mungu msamaha, basi Mwenyezi Mungu anapokea toba yako. Wayabsutu yadahu, na anakunjua vile vile mkono wake, liyatuba, ili ampokelee, binahari, mchana, liyatuba, ili ampokelee laili, yule aliyefanya uovu usiku, mchana anampokelea. Wewe umefanya uovu wako mchana, ukasimama usiku saa 3 ya usiku, saa 4 ya usiku, saa 5 usiku, 8 usiku, ukasema ya Rabbi, mimi nimedhulumu nafsi yangu na nimekudhulumu wewe na kuomba msamaha, basi Mwenyezi Mungu anakubali toba yako. Hilo linaendelea kwa Mwenyezi Mungu, hilo linaendelea hatta tatlua shamsu, mpaka lichomoze jua, min magharibiha, magharibi yake. Ikiwa hilo litaendelea hivyo, manake Mwenyezi Mungu anaendelea kupokea toba za watu mpaka jua lichomoze, manake mpaka kiyama. Kwa hiyo wewe usije ukasema la taqnatu min rahmatillah, ukasema mimi nishafanya madhambi mengi sana, siwezi, Mwenyezi Mungu hankubali mimi. Hapana. Hadithi hii inatuweka wazi kabisa kwamba Mwenyezi Mungu anatukubalia tu.
Wa Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man taba qabla an tatlua ash-shamsu, yule ambaye atatubia kabla ya kuchomoza jua, min magharibiha, kutoka katika magharibi yake, taba Allahu alaihi, Mwenyezi Mungu atamkubalia toba yake. Kwa hiyo hizi hadithi zote mbili zinaonyesha kwamba toba nafasi yake ni pana. Asije akatokezea mtu akaifunga akamwambia mtu we ndo basi, we basi basi wewe umeua, umezini, umefanya hivi, basi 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 basi, we malizia tu, malizia tu. Asije akatokezea mtu. Hadithi hizi zinatuelezea kwamba ipo nafasi ya wewe kurudi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda kumuona mja wake anarudi. Akhiran, mwisho, wa Nabii Abdurrahmani Abdullah ibn Umar ibn Khattab radhiyallahu anhuma ani nabii sallallahu alayhi wasallam qal, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, inna Allah azza wa jalla, hakika Mwenyezi Mungu azza mwenye nguvu, wa jalla na mtukufu, yakbalu tauba, anaikubali toba ya mja wake, yakbalu taubatul abd, anaikubali toba ya mja wake, ma lam yugharghir, muda ambao mtu yule hajawa katika kukatika roho. Tena pale ndo anataka katika roho, hapa si mahali pake. Wewe una siha yako mzima sasa hivi hapo, basi muombe Mwenyezi Mungu msamaha. Maana wengine wanasubiri tena pale anapoumwa, anasubiri ni umwe umwe kidogo nianze bwana we rudi we, subiri hata sijaumwa maana hebu subiri ni umwe kidogo kidogo ndo nirudi. Unasubiri hivyo, unadhamana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa hadha wallahu a'la wa a'lam. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma ahli qutri untha wadhakar, rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama, warzuqi kulla halala daima wa akhilla atqiya ulama, nakhda bil khair wa amsa kulla shar. ربنا اصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا ميق العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر قبل أن تأتينا. ربنا الله تخشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام شرفا، وعلى الصاب مصابيب الغرى. اللهم اهدنا بهدى واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، ونشهد أن لا إله إلا أنت، ونستغفرك ونتوب إليك.